Mahusiano ilikuwa ni wazo jema sana la Mungu yeye kuweza kuliintroduce pale bustani ya Edeni alipomwona Adam yuko peke yake, na akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, na nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ndipo akamleta katika usingizi mzito sana na akatolewa ubavu mmoja, ndipo mwanamke akaweza kuumbwa akaletwa katika sura ya ulimwengu huu. Na wakati Mungu anawaza fikiria kuhusiana na mahusiano, aliweka likawa ni jambo la kufurahiana, likawa ni jambo la kupeana faraja, ni jambo la kutoana upweke na mambo mengine kama hayo. Lakini tumekuwa tukiona kwamba mahusiano asilimia kubwa saizi yamekuwa ni mwiba sana. Mambo yamebadilika. Kumekuwa na maumivu ndani ya mahusiano, kumekuwa na kuumizana mioyo, wa mabinti wengi wanalia, vijana wengi wana maumivu ndani ya mioyo yao kutokana na mahusiano. Mambo yamebadilika. Na tujiulize ni kwa nini sasa mambo yamebadilika kwa kiasi hiki? Kuna sababu ambazo zinapelekea kuleta maumivu ndani ya mahusiano. Na leo nitaenda kuongelea ni mambo gani ambayo yanasababisha kuleta shida kwenye mahusiano na ni mambo ambayo hupaswi kuyafanya. Jambo la kwanza la msingi sana la kuzingatia katika mahusiano yoyote yale ni kuto kuweka kiapo cha namna yoyote. Kuna watu ambao wanaingia kwenye mahusiano na wakifika kwenye mahusiano unakuta sasa mtu anamwambia, oh, unajua nataka unihakikishie, are you truly mine? Hebu chukua Biblia hapa, hebu hapa kuhakikisha kwamba you are mine. Na unakuta yule mtu kweli anaingia anafanya kiapo. Mimi ni wako daima, nisipo ni kitu kiachana mimi niwe kichaa au nisiolewe na mtu yoyote, yani you are mine forever. Unakuta mtu anajiapiza kila aina ya kiapo, lakini mwisho wa siku unakuta watu wanakuja kuachana na kile kiapo kinakuja kuwatesa sana. Kwanza Biblia yenyewe imetukataza kuweka kiapo. Nasema usiape kwa namna yoyote ile. Usiape kwa mbingu wala kwa nchi wala hata kwa kichwa chako, kwa maana huwezi kufanya hata mmoja wa unywele wako. Biblia imetukataza kufanya kiapo cha namna yoyote. Nasema kweli yetu na iwe kweli na sio isiwe iwe sio. Kwenye kusema ndio iwe ni ndio, kama ni sio sio, lakini hakuna namna, hakuna haja ya kuweka aina yoyote ya kiapo kwenye mahusiano. Na nimekutana na hili swali mara nyingi. Kuweka kiapo kwenye mahusiano ni jambo moja la hatari sana, so I'm not advising you to do that. Lakini pia usiweke mategemeo makubwa sana kwenye mahusiano yako. Unakuta kuna watu wanaweka mategemeo makubwa kuliko uhalisia. Na mara nyingi watu waga wanapenda kuhamisha hizi telenovela hizi, zile love tunazoziona kule za kina Angelo za kina nani, tunaweza kuzihamisha, nataka ziwe kwenye uhalisia kama ule. Kwanza tunatakiwa tutambue kwamba unapoangalia movie love story, ile ni scene imechezwa na kuna makosa hata yamefanyika mara mbili mara tatu. Kuna take 1, take 2, take 3 mpaka imekuja kutokea ile picha romantic picture unayoiona. Kwa hiyo wakati mwingine ile romantic movie uliyoiangalia usitegemee kwamba inaweza ikawa ni real life ikawa ni hivyo. Sometimes unaweza kuweka mategemeo makubwa ukawategemea mwenzako anakufanyia big surprises, au anakufanyia hiki na hiki, unaona mwenzako kafanyiwa kile, basi and you wish na wewe ufanyiwe. Unakuta mabinti wengine mnawapushi vijana kufanya vitu ambavyo hata haviko ndani ya uwezo wao. Unategemea akufanyie hiki, akununulie, akupe surprise ya gari, labda sijui akufanyie, akununulie simu nzuri, na you put a lot of expectation, lakini kiuhalisia huyu mwenzako mshahara wake unaofahamu, kipato chake unakijua, mpaka uwe na mategemeo makubwa ya namna hiyo kwake. Vitu unavyovitegemea na unavyovitarajia, chukua jukumu la kuviunda kwa huyo mtu, chukua jukumu la kuvitengeneza. Kama unataka surprise ya gari, anza basi kumsaidia huyu mtu. Mtie moyo kwenye kazi zake anazofanya, muombee ifike huko muda akiwa na uwezo wa kutosha akusurprise na hiyo gari ambayo unategemea kufanyia surprise. Kwa hiyo tusiwe na mategemeo makubwa kupita uhalisia wenyewe. Lakini jambo la tatu ni kuwa halisi, don't be fake. Kwenye previous video nimeongea swala kuwa muwazi na mkweli. Don't fake life. Be you as you. Kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano wanakuwa totally fake, yani sio wao halisi. Ni watu, yani ni mtu mwingine tofauti alio kwenye mahusiano na yeye ni mtu mwingine tofauti. Unavyokuwa fake, kuna siku ule ufeki uta expire na utaanza kuwa real. Na utakapokuwa real itaanza kuleta matatizo kwenye yale mahusiano yenu na matokeo yake ikapelekea break up. Kwa hiyo don't fake life, be you as you. Yeah. Jambo lingine pia, usivumilie visivyoweza kuvumilika.
Usivumilie visivyoweza kuvumilika. Kuna tabia mwenzako anazo na umejitahidi labda kumbadilisha ulivyoweza, lakini umeona hakuna mabadiliko ya namna yoyote. Usijipe matumaini ya uongo. Usijipe matumaini ya uongo. Umeona things are not working out, unatakiwa kutambua kwamba okay, this hapa ni muda wa kusema enough is enough. Kuna watu wengine mnajipush kufanya vitu mpaka inaanza kupelekea afya zenu za akili zinaathirika. Unakuta mtu anaingia kwenye depression, mtu anaingia kwenye stress, unakuta mtu mwingine anaanza kupata pressure, mtu mwingine anapata matatizo chungu mzima, na ni mahusiano tu, bado hajafika kwenye level ya ndoa. Kwa hiyo you have to be very careful. Sio kila, yani usivumilie kila jambo. Mtu anakufanyia ubaya huu unavumilia, anafanya ubaya huu unavumilia, anafanya ubaya huu unavumilia. Wakati mwingine mtu anapokufanyia ubaya na unavumilia, maana yake unamfundisha huyu mtu kwamba wewe endelea kunifanyia tu mimi ubaya, no problem, nina uwezo wa kuyabeba na kuyavumilia as long as utaendelea kuyafanya. Kwa hiyo wakati mwingine kuvumilia kwetu kunawafundisha watu watutendee sisi mabaya. Umeona jambo hili alivumiliki, speak it out. Acha kuliweka ndani ya moyo wako kuumia nalo, liseme. Yeah, kuna madhara makubwa sana kuhifadhi tu mambo moyoni. Amekutendea ili umehifadhi, unaumia tu chini kwa chini, unaumia tu chini kwa chini. Mwenzako anaona okay, hii ndio lifestyle. Nimemcheat kanisamee, nimemcheat kanisamee, nimemcheat kanisamee, so no problem, I'll be keeping on cheating her na hamna tatizo lolote. Usivumilie mahali ambapo unaona hapa nimeshindwa kabisa kuvumilia. Kuwa wewe halisi, sema ukweli wako, sema hisia zako. Na pia ikiwezekana have boundaries, kuwa na mipaka. Huyu mtu ajue kwamba mimi ninaweza nika mess up na maisha ya huyu mtu, mwisho wangu ni hapa. Boundaries ni kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano. So put health boundaries kwenye mahusiano. Jambo la tano, usilazimishe kuoa wala kuolewa. Kuna watu wengine they wanalazimisha mambo. Unakuta una express kwa mwenzako, yule mwenzako kweli labda hata mmekaa kwenye mahusiano, sometimes inaweza ikawa ni 4 years. Mimi nimekutana na vijana wananiambia niko kwenye mahusiano miaka 5, miaka 6, miaka 7. Mungu awabarikini kwa muda huo wote mnaokuwa kwenye mahusiano. Sawa. Issue inakuja ni kwamba mtu unaweza kucalculate how long nimekaa kwenye mahusiano na huyu mtu, alafu ukiangalia kiuhalisia huyu mtu kama vile hataki kuingia kwenye maamuzi ya kukuoa au ya kuolewa na wewe, and kwa sababu tu ulikaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, una force vitu, unataka huyu mtu akuoe, unataka hiyo. Unaona, unakuta watu wengine wanafikia point mpaka wanafanya vitu ambavyo havitakiwi kufanyika kwenye mahusiano, na nitaviongelea hapo mbele kidogo. Yeah, kwa hiyo don't force. Yeah. Swala lingine la sita ni usiwe kwenye mahusiano kwa sababu ndugu wa mwenzi wako, mchumba wako wanakupenda na wanakutaka. Unakuta kuna mtu mwingine kijana, sio kwamba anampenda yule binti, no, lakini anataka awe na yule binti au yuko na yule binti kwa sababu mamake ndo anayempenda sana, na mama amekuwa ameforce sasa, mimi ukiniletea mtu mwingine simuelewi, ninamtaka yule binti, yule binti ndo anayefaa. Wazazi wetu kutushauri kwa habari ya mahusiano sio mbaya, lakini ni hatari sana kumwoa mtu kwa sababu eti mama yako tu ndo amempenda, lakini wewe ndani yako you don't feel anything kwake. Inawezekana kweli mmekaa kwenye mahusiano, lakini kuna mambo yamejitokeza, umejikuta ume lose interest na yule mtu na tayari ulishampeleka nyumbani. Kama unakumbuka kwenye first video nilisema kwamba usiwe na haraka kwenda kumtambulisha huyu mtu. Kuwa na uhakika naye kwanza, kwa sababu atakayeishi na huyu mtu ni wewe, sio mama yako, sio baba yako, sio dada zako, sio kaka zako, ni wewe. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanafanya maamuzi ya kumuoa au kuolewa na mtu fulani kwa sababu wazazi ndio wanataka. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu hiyo ndoa sio ya wazazi, hiyo ndoa ni yenu. Mambo yakishindikana mbele ya safari ni nyie wawili na sio hao wazazi. Yes, wazazi wanaweza kushauri, lakini pia wazazi wanatakiwa kuheshimu maamuzi yenu. Ukiona huyu mtu you're not comfortable with her, you're not comfortable with him, hata kama baba na mama wanampenda kwa kiasi gani, hebu fata moyo wako unakuambia nini, kwa sababu hiyo ndoa sio ya wazazi wako au wazazi wenu, ni ndoa yenu. Jambo lingine kwenye mahusiano, epuka sana kuwa involve marafiki kwenye magomvi yenu. Yes, kuna sometimes unapitia misunderstanding kwenye mahusiano. Kumshirikisha rafiki ni hatari sana. Rafiki anaweza akakupindua at any time. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kuna watu ambao wameshangaa wameachwa, afu boyfriend, I mean best friend ndo ameolewa au best friend ndo ameoa, wanaanza kushangaa what happened. Yeah, ni wewe ndo umewasaidia kuungana hawa watu. Kwa sababu Kitu chochote ulikuwa unamshirikisha best friend. Best friend yangu unajua kuna hiki na hiki. Best friend yangu niombee. Unajua hebu ongea na fulani. Fulani unajua ongea na mimi saizi hii siku ya tatu. Sijui na mambo kama hayo. You give them chance. Wakati mwingine marafiki wanachukua huo ugomvi wenu kwa advantage zao na unakuta mahusiano yanakufa kwa sababu yao. Kwa hiyo be very careful, mambo yenu msiwashirikishe ma best friend, especially ya mambo ya magomvi. Swala la nane, usiendelee na mahusiano yasiyowezekanika. Yes. Umekuwa kwenye mahusiano na baadaye umeona kabisa kwamba hapa ninatumia nguvu nyingi sana kufanya mahusiano ya move on. Kama umeona unatumia nguvu nyingi mpaka kiasi kwamba umeshaona unaishiwa nguvu kabisa, hayo mahusiano don't force. Umeona mahusiano hayawezekaniki, sitisha mkataba. Sitisha mahusiano mapema. Hamna haja ya kuendelea mbele usiko kujua. Hapo ulipopajua inatosha. Kwa hiyo break up kwa usalama wenu. Swala la tisa, usiingie kwenye multiple relationship. Usiingie kwenye mahusiano zaidi ya mmoja. Unakuta vijana anachumbia binti huyu, anachumbia binti huyu, anachumbia binti huyu, anachumbia binti huyu, au binti anakuwa na boyfriend huyu, boyfriend huyu, boyfriend huyu, boyfriend huyu. Matokeo yake sasa unakuta uko committed na watu kibao, alafu hujui which is which. Yaani umekuwa kwenye mahusiano hata na mabinti sita, lakini hujui hata, yaani unajikuta kwamba hata hao sita hamna ambaye unamhitaji. Mahusiano ni gharama, mahusiano ni muda. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafanya maamuzi ya kuwa na mtu mmoja, mkaelewana, mkaombeana, mkashauriana, mkasaidiana mpaka mkaifika hii safari ya mnakoelekea. Kwa sababu ukiwa na multiple relationships, amini kwamba hizo multiple zote utaingia nazo kwenye ndoa. Usipoteze muda wa mtu. Usimpotezee mtu muda. Stick kwenye kile unachokitaka, tembea nacho hicho hicho. Usiende na maisha ya tamaa. Unakuta kijana mwingine ana mchumba wake ambaye huyu ndo amewekeana mpaka na mipaka kwamba bwana, no sex till marriage, lakini ana supplier wake huku pembeni ambao bwana akihitaji huduma za kimwili anaenda anazipata kwao, and wanaitana babe, wanaitana wife to be, wanaitana sijui nani yeah. Lakini yuko huyu binti mmoja ambaye ndo huyu sasa ndo mke wangu, lakini kuna hawa wake wa wenzangu hawa ndo nawachafua mpaka watakapokutana na bwana zao watajua wenyewe, au watakapokutana na waume zao watajua wenyewe. Sio nzuri. Kwanza hii ina wakati mwingine hata inaleta laana au inaleta shida kwenye maisha. Unakuta umempotezea muda binti wa watu, umekaa na binti wa watu amejitoa kimwili kwako na mambo mengine kama hayo, alafu mwisho wa siku unamwacha kwenye mataa, unamwambia you're not my type, alafu unaenda kuoa yule binti ambaye ulikuwa umemweka reserve kwa ajili yako. Sasa huyu ambaye umekuja kumwacha huku anaweza akatamka maneno ambayo yanafunga maisha yako. Unashangaa ufanikiwi na nini, kwa sababu kuna binti wa watu ulimpotezea muda huku. Kuna binti wa watu ambaye ulikula muda wake, ameumia moyo wake, umejeruhi moyo wake, umerarua maisha yake, ameamua kusema maneno mabaya na yanakupata. Na anakupata. Unaingia kwenye huyu binti ambaye ulimweka reserve huku na umemuoa, mnaingia naye kwenye ndoa, lakini ndoa haishikiki, ndoa haikamatiki kwa sababu ya maneno yule binti uliyemuumiza. Wakati mwingine mnapofanya hivi vitu, hebu mkumbuke na kutubu. Tubu na ufute yale maneno, labda kama atakuwa anaongea maneno ya laana, basi futa kila laana inayotamkwa kwako. Kuna vijana sasa hivi mnaishi maisha magumu kwa sababu ya mioyo ya mabinti mlioiharibu, mioyo ya mabinti mlioirarua. Mabinti mioyo yao inavuja damu, wanalia, wanalaani kila siku wakiamka. Hebu tubu kwa ajili ya hiyo. Kama umefanya mambo kama hayo, tubu, muombe Mungu akusamehe. Muombe Mungu akusamehe, lakini pia futa kila neno baya linalonenwa juu ya maisha yako ili uweze kupata breakthrough kwenye maisha yako. Ya, jambo la 10, usiwe msiri kwenye mahusiano. Ili nimeliongea several times na hapa tena naliongea, usiri kwenye mahusiano si afya. Kwa hiyo ni vyema ukawa muwazi. Umejikuta huko labda kwenye ujana wako ulipata mtoto, basi mweke wazi huyu mchumba wako, mwambie bwana, mimi kwenye maisha yangu huko ujana ujana nilipataga mtoto na yule mtoto ana miaka fulani, yuko sehemu fulani, mweke wazi. Labda mimi bwana na tatizo fulani la kiafya, mwambie, mjulishe mwenzako, mimi na tatizo hili bwana, mimi na ugonjwa huu, mimi na hiki na ugonjwa, nasumbuliwa na asthma. Mwambie mimi tatizo langu bwana, ninasumbuliwa na asthma. Mweke wazi, usisubiri mpaka siku mko pamoja umekuwa attacked na asthma, unakufa hata elewe ya kusaidie nini.
Yeah, kwa hiyo uwazi ni kitu cha muhimu. Tumeweza kuangalia mambo mengi ya msingi na ni mengi kwa kweli. Sio haya tu, na mengine mengi yapo. Bado tunaendelea na Uchumba series. Yeah, kwa hiyo coming videos tutaendelea kuongelea swala la uchumba. Mungu akubariki sana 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 unapoendelea kufuatilia. Nikuombe, don't forget to share this information with others. Kuna wengine pia wanataka kujifunza haya mambo. Iwe basi wewe uwe ni chachu au ni chanzo cha wenzao kuweza kupata maarifa haya. Share with your friend, eh? Kuna marafiki zako wengi around you wanahitaji kupata mafundisho haya. Sharing is caring jamani. Kwa hiyo ni kuombe share this video to others waweze kujifunza. Lakini pia just subscribe. Tunaendelea kujifunza mambo mengi mengi mengi. Tutajifunza mambo kuhusiana na mahusiano, tutajifunza mambo kuhusiana na huduma, tutajifunza mambo kuhusu Mungu. Kwa hiyo ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki sana. Have a good day. Ubarikiwe.